Nipo na kiungo mkabaji, kiungo mzee wa pasi ndefu. E bana, nimemfumania huku Zanzibar, yuko vizuri sasa hivi. E bana, umejichimbia bichi ngazimia au wapi?
Kawaida tu, mazoezi tu binafsi basi. Sijajichimbia kokote, mazoezi tu binafsi, nafuata protocol.
Sawa, Zanzibar Heroes na Kilimanjaro mnaga kheri ile mechi. Sawa ya kirafiki, lakini kawaida waga panachimbikaga. Unaizungumziaje binafsi?
Mechi unaweza kusema sometime nzuri, unaweza kusema mechi tough. Kwa sababu sote kwanza ni wachezaji ambao tunajuana. Huyu anamjua yule, huyu anamjua yule. Na mechi za kujuana zinakuwa automatic zinakuwa ngumu. Kwa hiyo ni mechi ngumu na pia ni mechi nzuri.
Vipi matokeo yatapatikana?
Sisi tunamwomba Mungu atupe matokeo. Lakini tutachokipata ni Mungu kakiandika. Lakini sisi kama wachezaji tunataka matokeo kwenye mechi hiyo. Hatuwezi kusema bana tutashinda au lazima tutashinda kwa sababu
Za watu mnaojuana siku zote zinakuwaga ngumu.
ngumu, mechi ni ngumu.
Mimi sasa hivi vipi mambo yako ya magoti nini?
Fresh, niko poa.
Kwa sasa hivi kazi uko tayari kufanya kazi?
Niko tayari.
Bana Makame yuko tayari kufanya kazi bwana. Au sio bwana? Kwa hiyo mzee Yusufu anasemaje mzee Yusufu?
Narudi kazini, narudi mjini.
Arudi mjini. Kwa hiyo Makame arudi mjini jamani. Eh bana, poa mwanangu. Fresh fresh. Mechi ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro kama alivyosema Makame ni mechi ambayo watu wanaojuana. Na siku zote mkiwa si watu mnajuana panakuwaga patoshi, kwa hiyo patachimbika. Cha kufanya usikose kuangalia mechi ya tarehe 27 Zanzibar Heroes na Kilimanjaro. Wataonyeshana hawa watu ni majirani afu wanajuana, kwa hiyo sio mchezo. Jmal Abbas Dodi, Zanzibar, Mau.